Anampa sadaka mwanachuoni, sema shekhe, unafanya kazi unatusaidia, sadaka yangu hii niombee dua nifanikiwe na jambo langu la kheri. Wasila nayo pengine si lazima shekhe kamuona mtu tu, lakini amuona mutaabadi mcha Mungu, anamuona yeye kwa muonekano, kampa sadaka au kampa kanzu, kampa kofia, kampa kilemba, kampa viatu, kambe naombee dua na jambo langu Mungu aliwepesishe. Si lazima kumtajia jambo gani. Pengine mkeo anakukera sana, unataka kero zipungue, si mambo ya kusemwa. Pengine anakunyima mzigo kwa wakati, si mambo ya kusemwa. Na jambo langu, zote hizo ni katika nini? Wasila. Sasa ayuhum aqrab. Yesu mmoja kutana mtu mmoja, yeye asema wasila ni vitendo tu, sio watu. Nikamwambia a, hata watu ni wasila. Sio kasema ayuhum, hum maana nini? Wao, ambaye miongoni mwao yuko karibu zaidi ndio wasila. Nafikiri wakati wa ukhalifa wa Umar bin Khattab au ukhalifa wa Abu Bakar, lakini nitakumbuka vizuri, isipokuwa mmoja katika hawa alimwambia Al-Abbas ami yake Mtume sallam, twende tukasali sala ya mvua na uomba mvua, na wewe utangulie utuombee dua, kwa sababu wewe ni ami wa Mtume. Na kamsaidia Mtume sehemu kubwa sana naye Al-Abbas, baba yake Abdullah bin Abbas. Kwa hivyo akamfanya kuwa ni wasila. Kwa hivyo ni jambo la kuliangalia wasila, usikurupuke tu ukakataa, lakini na usikurupuke tu ukakubaliana kila wasila. Mpaka herizi zitakuwa wasila, mivuje itakuwa wasila, ubani maka utakuwa wasila, ubani jawi, uvumba, haltiti itakuwa wasila, sandarusi itakuwa wasila. Wengine wanashangaa hapa vitu vya waganga hivyo. Manyoya ya tausi yatakuwa wasila. Sasa tazama sheria inasemaje juu ya hii wasila. Kila kitu kitakuwa wasila. Ayumakrabu, yupi miongoni mwao ambaye yuko karibu zaidi, au yupi wao aliye karibu zaidi? Naona akrabu, tumetoka kusema pale a'lamu, maanake karibu zaidi, si tu karibu, karibu zaidi. Hii ni afalu tafdhil, Wayarjuna rahmatahu, na wanatarajia rehema zake. Wayakhafuna adhabahu, na wanaiogopa adhabu yake. Unaona, pamoja na kwamba wanatawasal, lakini wako katika kutarajia rehema za Mwenyezi Mungu na kuiogopa adhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wako kwenye imani. Imani ni matarajio ya rehema, lakini na hofu ya adhabu. Na hapa pana somo jingine kubwa, alkhawfu warraja. Niliwahi kutoa mada hii kwenye jitimai moja. Alkhawfu warraja, hofu na matumaini ndio pedal mbili za baskeli ya imani. Ukikanyaga moja, moja inanyanyuka. Ukikanyaga nyingine, moja inanyanyuka. Unaendelea kuzikanyaga zote mbili, ndio unapata mwendo. Lazima uwe unatarajia rehema za Mwenyezi Mungu, lakini na unaogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Ukitarajia rehema tu utajiamini kupita kiasi. Mwisho ndio utaona kwamba sisi tuna raba. Mimi hata nikifanya dhambi alafu baadaye nitazifuta. Utazifuta we, kwani umeziandika wewe? Na ukiogopa mno, mwisho utakuwa ufanye lolote katika hii dunia. Ukipata faida shilingi 100 tu, isikuwa ya dhulma, utaitoa sadaka, utawalaza watoto na njaa, utaishi mararu. Na hujaambiwa hapa duniani uje uteseke. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika hii dunia. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa qina adhaban nar. Balance. Kwa hivyo rehema usitarajie na adhabu uiogope.
Hapa ndo utakuwa umekaa vizuri katika msingi wa nini? Wa imani. Inna adhaba rabbika, hakika adhabu ya Mola wako, kana mahdhura, imekuwa ni yenye kutahadhariwa kwa watu wenye akili. Hadhar, kutahadhariwa, ni yenye kutahadhariwa kwa watu wenye nini? Wenye akili. Na pia siku moja nilitoa ufafanuzi baina ya hofu na tahadhari. Tahadhari inakufanya uliingie jambo hata kama unaliogopa, lakini unaliingia ukiwa makini. Kama mtu ambaye anatembea mahala pana utelezi, ambaye atembea kwa tahadhari, hasimami, anakwenda, lakini pamoja na kwenda kwake ana tahadhari asije akadondoka. Adhabu ya Mwenyezi Mungu itahadhariwe. Tumefahamiana? Hakika adhabu ya Mwenyezi Mungu ya Mola wako imekuwa ni yenye kutahadhariwa. Uchukue tahadhari, lakini usifike mahala kwa kuogopa adhabu ikawa tena ufanyi lolote we. Uko dukani unauza hivi, anakuja mwanamke, shekhe, sukari nusu kilo shilingi ngapi? Sukari imepanda bei siku hizi, umtizame. Hiyo sio, mwangalie bwana. Unaweza ukampimia ile sukari ukampa, akalipa pesa, akaondoka, akaenda akazunguka, akarudi ana mchanga. Au akaja mtu mwingine mwanamke kati ya mchanga wenye mfuko kama ule, wewe shekhe mzima unatuuzia michanga bwana, rudishe pesa zangu. Wewe yule wa mwanzo hukumwangalia na huyu wa pili kumwangalia, basi nipe mchanga wangu, chukua pesa zako. Watakuibia kila siku. Si washakujua bwege, mtozeni. Mwangalie mtu. Qul lilmu'minina yaghuddu min absari, mwadhibiti baadhi ya mitazamo yao, sio yote. Min tabidhia, tusipitilize yako ya kuangalia. Ya mtu mmoja katika hawa jamaa waliokuja sasa. Sasa Sheikh Msaba unafundisha wanawake kazi yako kuangalia sura zao tu, uso mwanamke uchi, unaangalia nyuchi tu, na kikanzu chake kilichoka karibia kumfunua makende. Ngambia uso mwanamke uchi, hii wewe umezidi. Na ule wenyewe akiufunua itakuwa ni nini sasa? Ikiwa uso ni uchi, sasa ule wenyewe je akiufunua tutausema ni kitu gani? Nikaambia na kule Maka wanapokwenda watu kufanya hija na umra, wanawake hawaruhusiwi kufunika nyuso zao, ina maana wanafanya ibada hizi wakiwa uchi. Haya Maka mengine, nikaambia tunazungumzia ibada katika Uislamu, mengine vipi? Na akisali mwanamke anasali uchi, wakati uso unatakiwa ukae wazi, viganja vya mikono na vitanga vya miguu. Mmezidi, tawireni, tawireni. Mnaifanya dini iwe ngumu kupita kiasi. Inna adhaba rabbika kana mahdhura, hakika adhabu ya Mola wako imekuwa ni yenye kutahadhariwa. Hawa ndio watu wema aliowasifu Mwenyezi Mungu, wanatafuta kifikisho. Yupi wao aliye karibu zaidi na nani? Na Allah, ili wampate, ili wasogeze, hata katika kuomba dua, hata katika nini wanamtafuta. Na wakati huo wanatarajia rehema za Mwenyezi Mungu wazipate, na wanaiogopa adhabu ya Mwenyezi Mungu isiwakute. Na wanajua kuwa adhabu ya Mwenyezi Mungu lazima ichukuliwe tahadhari. Ni kama fundi wa umeme, haogopi kufanya kazi zake, lakini anakuwa na testa, ndugu yangu. Kabla hajatia mkono kwa sehemu anapeleka testa, umo haumo, inna umeme kana mahdhura, Lazima utahadhariwe, asiingie tu. Lakini akiogopa hatofanya kazi, na akijiamini kupita kiasi anaweza akajipotezea maisha. Kwa hivyo afanye kazi kwa misingi ya tahadhari. Na sisi haturudi nyuma katika kufanya kazi ya Allah, lakini tukiwa na tahadhari vile vile, tusijiamini kupita kiasi. Wa in min qaryatin, in bimaana ma, Na hakuna chochote katika vijiji, aiwa ma min qaryatin, na hakuna chochote katika vijiji illa isipokuwa nahnu mulikuha, sisi tutakiangamiza kabla yaumil qiyamati, kabla siku ya kiyama, au muadhibuha, au tutakiadhibu adhaban shadida, adhabu iliyo kali. Hapa ingawa imetajwa kijiji kama nakira, lakini Mwenyezi Mungu anakusudia vijiji maalum vile ambavyo vimempinga mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema hawa tutawatia adabu. Kila aliyekaa akakuletea wewe mtima nyongo usikubalike, akawatesa watu kwa ajili ya kukuamini wewe, hatutamwacha, tutamtia adabu. Kwa hivyo manake hakuna kijiji chochote kilichokupinga wewe na kuwatesa wafuasi wako isipokuwa tutakiadhibu. Tena kabla ya siku ya kiyama tutawapa adabu hapa hapa duniani, tutaviangamiza. Kama hatujakiangamiza basi tutawaadhibu watu wake adhabu kali. Maka ni moja katika miji iliyompinga. Wakati ule neno qarya sisi tunatafsiri kijiji, lakini dunia ya zamani ndio ilikuwa ina vijiji, haijawa na miji mikubwa mingi. Na ndio maana maneno yaliyotumika katika Qur'ani mawili tu, qarya na Madina. Wajaa rajulun min aqsal madinati yasa, au ile nyingine wajaa min aqsal madinati rajulun yasa, moja ya Qasas na moja ya Yasin. Madina ndio mji, kwa pale ni mji wa Misri. Ile moja ya Musa, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj inni laka minan nasihin. Na ile nyingine kule katika Yasini, yule ni Habibu Najari na habari zake kuhusu wale wajumbe watatu waliopelekwa. Madina ni mji, Qarya ni kijiji. Kwa hivyo Madina tayari ni mahala ambapo pana mkusanyiko mkubwa, pana nyumba nyingi, pana mawasiliano namna kubwa, pana mashamba, pana nini. Ile inatumika kwa maana ya mji. Qarya ni mahala padogo, pana mzunguko wa watu wale kwa wale, mambo yake si makubwa sana. Kwa zamani na Qur'ani ndivyo ilivyo tu. Ndio katika Kafi kule nasema istata'ama ahlaha hatta idha ala qaryatin istata'ama faabau an yudayifuhuma fawajada fiha jidaran yuridu an yanqadha faaqama. Tumeshaipita ile qaryatin, watu wa kijiji, manake ndio eneo ambalo halijatanuka sana, lakini lina watu wana mambo yao. Kwa hivyo kwa sasa vijiji vimekuwa ni kitu chengine kabisa, imekuwa ni vidogo zaidi. Zamani kijiji ilikuwa ni kitu ambacho hakijakamilisha mambo tu, na ulokamilisha mambo unaitwa Madina. Na ukiwa ni jiji ambalo linategemewa na nchi nyingine ndio unaitwa Misri. Udkhulu Misran insha Allahu aminin, ingieni katika mji mkubwa huo unaotegemewa na nchi nyingine mbalimbali, apendapo Mwenyezi Mungu kwa amani. Kwa hivyo Qarya, Madina na Misri ndio maneno yaliyotumika katika Qur'ani kuelezea habari za kijiji, mji mdogo na mji mkubwa. Siku hizi kuna maelezo tofauti kidogo katika hii dunia. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa in min qaryatin, hakuna kijiji chochote illa isipokuwa nahnu mulikuha, sisi tutakiangamiza kijiji hicho kabla yaumil qiyama, kabla siku ya kiyama, au muadhibuha, au tutakiadhibu kijiji hicho adhaban shadidan, adhabu kali. Na hii ndio wale watu wa balagha wanaposema majazi mursal, hakiangamizwi kijiji, wanaangamizwa waliomo ndani ya kijiji, na hakiadhibiwi kijiji, wataadhibiwa waliomo ndani ya hicho kijiji. Kwa hiyo makusudi yake ni watu. Dhikrul mahalli wa iradatil hali, panatajwa mahala lakini kusudiwa wale wakaazi wa mahala pale. Ndio hapa Zanzibar kuna msikiti unaitwa msikiti Magumi. Kwani huo msikiti unaweza kupigana ngumi au ulitokea kupigana ngumi? Sio walipigana watu humo ndani ngumi, ukaitwa msikiti nini? Msikiti Magumi, katika maneno tu ya utani. Una jina lake ule uliosajiliwa, lakini maarufu msikiti uko mbali na nyie hapa, uko mbali sana.
Huko mbali watu walitwangana humo ndani eh? Misimamo mikali hadithi hapa eh? Ndio tulivyoambiwa, mimi sijashuhudia. Niliuliza kwa nini ukaitwa hivi, nikajibiwa. Na kule mjini tuna misikiti mingi, kuna msikiti unaitwa Masjid Halwa. Huko msikiti unaitwa Masjid Halwa. Huo msikiti haimalizi wiki ile itakuja halua. Kisikiti kidogo, madowezi wanapenda kusali hapo. Sababu najua hapa ndani ya wiki moja halua haikosekani. Bado Masjid Mapilau sijausikia. Sasa hii ni kwamba sio msikiti, yale mambo yanayofanyika kwenye msikiti yanageuza jina pale. Tumefahamiana? Kwa hivyo tutakiadhibu kijiji kwa maana watu wa kijiji. Tutakiangamiza kwa maana tutaangamiza watu wa kijiji. Angalau ya mwanzo wa kuangamiza inawezekana kijiji nacho kikaangamizwa kwa maana majumba yakaporomoka na nini. Lakini kuadhibiwa kijiji kinaadhibiwa vipi zaidi ya wale watu wa kijiji chenyewe? Kwa hivyo ndio hiyo tunasema unahama kwenye maana ya dhahiri unakwenda kwenye maana ya ndani kidogo katika lile neno. Tumefahamiana? Ndio yale ya kusema Yanga safari hii mbovu. Yanga mbovu au wachezaji wake. Inawezekana imejenga jengo kubwa la klabu nzuri tu, wachezaji. Simba safari hii mbovu timu yao. Simba au wachezaji. Ukisema timu maana unakusudia wale wachezaji. Hii mbona kwenye lugha nimetoa mfano wa Yanga na Simba ili isionekane shabiki wa mahala popote. Sio wakanuna mayanga wamo mu au masimba wakanuna, mnatoa mifano tu katika kuelimisha watu. Sizungumzia habari za Mkigusa ya CCM na vyama vingine yatazidi kukera. Twende hapa hapa. Au muadhibuha adhaban shadida, au tutakiadhibu kijiji hicho adhabu kali, maana tutawapa watu adhabu nini? Kana dhalika fi kitabi mastura, limekuwa hilo katika maandiko ya Mwenyezi Mungu limepigiwa mstari. Mastur lililopigiwa mstari, underlined, limekuwa underlined, limepigiwa mstari. Kumbuka wakati unasoma wewe, ukiambiwa katika insha au nini, piga mstari, piga mstari chini ya neno, manake pana umuhimu fulani hapo, ndio maana upigie nini mstari. Kwa hivyo limepigiwa mstari, manake limepewa umuhimu katika maandiko ya Mwenyezi Mungu hilo, kwamba kijiji hichi lazima tukiangamize kwa mambo haya yaliyofanyika, watu hawa lazima tuwaadhibu kwa mambo haya. Kwa hivyo inakwenda mpaka Majaliwa yanapiga mstari. Ndio kana dhalika fil kitabi, limekuwa hilo katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu, limepewa umuhimu au limepigiwa mstari katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Ndio tunasema maana yake usichukulie kuwa kupigwa mstari ndio hivi imekwisha. Maana yake liko jambo lazima lihusike. Wama manana, na hakuna kilichotuzuia, anursila bil ayati, kutuma miujiza, illa isipokuwa. Yani Mwenyezi Mungu anafanya mambo kwa sababu kaleta sana miujiza duniani, lakini baadaye kaizuia miujiza. Kwa nini kazuia miujiza? Haileti tu kama alikuwa akileta mwanzo. Wako watu wanauliza swali hilo. Yaani Mwenyezi Mungu kampa Nabii Musa fimbo ile, kawavusha watu kwenye maji, na si angetupa tu vibakora vidogo vidogo angalau tukavuka kwenye mito. Wako watu wana mawazo namna hiyo, au kashachoka. Unaona sasa inakuja fikra ya kufuru. Mwenyezi Mungu uwezo wake ni ule ule, hauchakai, hakuna kinachochakaa kwa Mwenyezi Mungu, lakini ana uamuzi tofauti. Dunia ya sasa anataka iende tofauti na ilivyokwenda dunia ya zamani kwa maamuzi yake mwenyewe. Sasa sema wama manana, na hatujanyima sisi, pia unaweza kutafsiri hatujazuia anursila bilayati, kutuma miujiza. Nimekwambia ni ayati, manake wakati mwingine nakuja miu kwa maneno haya ya mbele, illa isipokuwa ankadhaba biha alawwalun, kwamba waliikadhibisha miujiza wale watu wa mwanzo.
Walipelekewa wakaacha kuiamini, akaangamiza. Na Mwenyezi Mungu ndivyo alivyo. Akileta muujiza, maana yake sasa mnatakiwa nyote muamini ukishafanyika. Mkikufuru baada ya hapo, huruma keshaziondoa, anakutieni adabu. Kwa sababu sasa mnataka kuuchezea uwezo wake, itakuwa hamna nidhamu nyinyi. Ni sawa sana yale mambo ya ushindano mitaani zamani yakifanyika, siku hizi hamna. Anaweza kumwona mtu akamwambia wewe lofa, huna chochote. Sina kitu mimi, huna chochote wewe, 10,000 unaweza kuwa nazo sasa hivi hapo mfukoni. Kwa nini zikose? Huna, unazo, onesha kama unazo. Anakwambia okay, nikishakuonesha nikufanye nini? Nipige konzi. Anatoa pochi anakuhesabia. Zamani sikuwa hamna 10,000 moja ya noti, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 hizi hapo. Weka kichwa. Anakupiga mkonzi. Umenichezea. Umenikagua hesabu yangu. Umenisababishia nitoe pesa zionekane wakati kitu cha siri na kuweka kwenye pochi, lazima nikupige konzi. Koto. Sasa na nyinyi mnataka mumpekua Mwenyezi Mungu, muchezee uwezo wake, halafu akuachieni tu. Hakuna. Mkikadhibisha mtatandikwa. Si mmetaka miujiza na imeletwa tena, mnataka nini? Hata wachawi nao washenzi wana kanuni ndio hizo hizo. Ukenda sema mimi nimekuja huku uchawini, nataka mnifanyie nipate utajiri. Nataka utajiri? Uko serious? Nataka utajiri. Masharti yetu tutakubali. Masharti gani? Kwanza, mwanao unayempenda kuliko wote umtoe kikoa. Atakufa, tutamchukua sisi. Lakini pili, kila mwaka utuletee ng'ombe hapo ukishakuwa tajiri. Ukiacha kuleta ng'ombe hapa tutakushughulikia. Unafikiri yasema masharti magumu. Lakini wakati mwingine wasema hamwezi bwana, ndio maana mnaweka masharti namna hiyo. Kubali. Kalete ng'ombe. Unakwenda unaleta ng'ombe pale, mambo haya. Mara siku inatembea njiani pa unaona mtu mmoja kaangusha begi. Pu, alafu huyo anakwenda zake. Kaangusha begi. Hebu kachungulia manoti. Top. Huku na huku kama paka mwizi, hakuna mtu. Kajitwika. Boda boda paka benki. Kashatajirika. Baada ya mwezi anamwona mwanawe anaumwa, anakonda tu. Tena yule anayempenda kishafika chuo kikuu. Vipi mambo haya? Mambo mzigo wa watu huo. Si tulikwambia tayari. Huyo Nigeria anatokea sana. Katika Afrika Nigeria inaongozwa kwa mambo haya. Anakwenda zake tu. Mwakani peleka ng'ombe. Mwakani peleka ng'ombe. Kwa bwana, kwani lazima niwapeleke ng'ombe wale? Mimi mwaka usipeleki. We! Mara duka lako limevunjwa. Mara nyumbani kwako umebiwa hichi. Mara hivi mara hivi. Tayari ushaingia kwenye matatizo. Ya nini kuyataka mambo hayo? Kwani ya maisha jamani ndio yanayotushinda kiasi hicho? Haya turudi. Tumefahamiana? Na wao wanafanya hayo hayo kwa kutafuta commitment, lakini kwa ubaya wao wanafanya. Mwenyezi Mungu hafanyi kwa ubaya, anataka msichezee uwezo wake. Kakuumbeni yeye, muhangaike kutafuta riziki duniani, muzipate kwa jasho lenu ili aweze kuwalipa thawabu au dhambi kwa vitendo mnavyotaka. Sasa mnataka kupita shortcut, msifanye lolote nyie. Yaje mambo kwa miujiza tu. Manake nini? Manake mipango yake yote ya kuendesha ulimwengu mnataka kuiharibu. Wama manana, na hatujazuia an rusila bil ayati, kupeleka miujiza, illa an kadhaba biha alawwalun, Kwa sababu waliyakadhibisha wale watu wa mwanzo, waliyapinga tukawaangamiza. Sasa na tunakuhurumieni, tunakujueni mlivyo, mtakwenda kinyume halafu tutawamaliza. Na bado wakati wa kumaliza ulimwengu haujafika. Wa ataina thamuda nakata, na tuliwapa watu wa Thamud ngamia mzima, nakata tena mubsiratan, mwenye kuonesha hasa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Fadhalamu biha, wakamdhulumu, hawakumtendea haki. Hii ni kesi ya Nabii Saleh maarufu. Watu wake walimwambia, kama wewe mtume, tupe muujiza tunaoutaka, uthibitisho kwamba wewe kakutuma Mwenyezi Mungu. Akamwambia, jamani, msishindane na mambo haya, Mwenyezi Mungu uwezo wake mkubwa, msijaribu kumsachi. Wanataka kumsachi Mwenyezi Mungu. Wakaambia, sikiliza, usitubabaishe, sisi hatutakuamini wala hatutakukubali isipokuwa utufanyie tunalotaka. Jambo gani? Wanasema kulikuwa kuna jabali, watu wa historia wanatuambia, katika eneo lao ambalo kuna sehemu limekaa lilipochongeka kama ngamia. Wakasema nataka jabali lile atoke ngamia mzima, yule awe ngamia anayetembea na kwenda na kurudi, ndio tutaamini kwa Mungu kakutuma. Akaambia, jamani, Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa kuliko mnavyofikiria, lakini haya mambo msiyatake, si mazuri kwenu. Sasa bwana, usitutishe, kama hujafanya hivyo sisi hatuamini. Kila anapokwenda hoja niyo. Akaambia haya. Akapiga rakateni istikhara, ya Rabbi, wanataka kitu hichi, uamuzi ni wako, waletee usiwaletee, wewe amua. Mimi ndo kazi hii, washanambia hawakubali chochote mpaka litokee hili. Katoa salamu, ngamia huyo anakuja kutoka kwenye jabali, watu wanamuona wanashangilia, katuletea tulichotaka, katuletea, wanashangilia. Kumaliza akaambia, mmepewa sasa hivi wahi. Ngamia huyu walikuwa wana dimbwi moja, ukisima kimoja cha maji kikubwa hivi, akipiga kwa siku moja anakausha kisima. Kwa hivyo nyie mumsubirie, siku ya pili atakaa na kiu yote, lakini siku ya tatu itakuwa zamu yake. Kwa hivyo maji kwa mgao. Kwa hivyo kama ulikuwa unatumia ndoo moja kwa siku moja, itabidi ndoo moja kwa siku mbili sasa. Anakuja na mambo. Wamekwenda wewe kaka kitaka kusema tumuue. Ngamia tufai. Si mlimtaka wenyewe. Atafutwa mtu mkorofi ashughulike naye. Na ngamia hakamatiki. Hana kamba, hana nini wala umsogelei. Majabalini ikifika time yake mwenyewe anakuja na kunywa. Akipiga chubuo moja tu kururu, kayachota yote kakubakishieni mchanga. Uyo kwa heri. Mpaka siku ya tatu. Ile ya pili anakuacheni nyinyi. Wakamtafuta mtu mmoja mkorofi. Wakaambia hebu mshughulikie yule. Akasema haya, nitafutieni sime, kisu chenye makali huku na huku na ncha. Akawa anamfukuza akija mbio. Akamrukia kwenye tumbo, akamtoboa, akazungusha hivi pa, akatoa kipande. Kama tulivyojaribu tikiti maji, kulitoa kile kipande, akatumbuka, akamwaga damu, akafa. Kilichotokea, fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim wala yakhafu uqba. Aliwadidimiza Mwenyezi Mungu mji wote uliokenda ndani, alafu juu akafukia vya. Hawakuhitaji makaburi wala sala za maiti. Moja kwa moja ndani. Hamna kitu. Wa ataina thamuda, na tuliwapa hawa Thamudi, kabila la Thamudi, nakata, yule ngamia maarufu anayejulikana, kamtia alif na lam, mubsiratan, mwenye kuonesha wazi wazi uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Fadhalamu biha, wakamdhulumu ngamia yule kwa kumtumbua. Wama nursilu bil ayati, na hatutumi sisi miujiza illa takhwifa, isipokuwa kutia hofu tu, kutisha tu. Miujiza Mwenyezi Mungu kaiweka kwa kuwatisha watu, kuwaonesha uwezo wake, lakini sio lengo kuileta kwa kuadhibu au kuileta kama mazingaombwe, ili watu waogope, wamuogope Mwenyezi Mungu. Anawapa nafasi, wakishaogopa watamwabudu, lakini sio lengo. Ndio ile mwalimu kuwa na bakora ni kutisha tu wanafunzi ili wawe na nidhamu, sio lengo kupiga. Sasa kuna wengine anaweza kupiga, anaona ndio lengo. Ikiwa mwanafunzi anaweza kusoma bila kupigwa, kwa nini apigwe? Kwa anaweza kuwa nayo tu bakora. Na siku hizi wanakataa kabisa, hasa nchi za Ulaya hakuna mambo ya bakora, no sticks, hakuna. Wala utembei nayo, ukitembea nayo unamtisha mtu, kosa, anaweza kukushtaki. Sisi marehemu baba yetu alikuwa mlangoni pale kuingia chumbani kwake, juu kagongomelea misumari mitatu, alafu kachukua khenzrani. Khenzrani ni ile mianzi membamba ile, Akiufanya hivi unapinda, akiuachia unarudi. We kautundika pale.